Billion we were given, we are promoting 34,016 teachers.
And a shock descended on a Karungu village in Kakamega County after grade 5 learner died after being electrocuted in their home. According to Moses Atsolo family, the kin, who is a student at Kaimba Primary School, died after he touched a live wire that was hanging. Local Assistant Chief Kennedy Lumbasi has asked parents to take good care of their children to avoid such incidents.
Nilimaliza kunywa chai nikaanza kukongoa mahindi. Kidogo tu nikasikia Mose, Mose, hii waya inafanyanga nini hapa? Hii ina connect moto ikienda huko kwa ango. Naangalia huko mahali nguo sika hapo. Nikapata hapa amechukua waya yenye ilikuwa ya connected na moto. Wameshikilishana na hii yenye nimefulia inafuanga nguo na weka. Sasa nikakimbia kwa jirani yangu hapa. Nikamwambia mwenzangu, kuja ndio unisaidie. Huyo vile alikuja akaniambia hivyo, mtoto hayuko.
Saa hii ndio napigiwa simu, mtoto amefariki. Nikapanda pikipiki nikarudi hapa.
Niliangalia from the environment and observation, nikaona ya kwamba kuna manual wiring ambayo imefanyika ambayo imesababisha hiyo.
Nimeweza kuongea na OCPD na OCS ambaye ameinform watu wa Kenya Power waweze kukuja kuweza kujua ni nini imefanyika ndio hii ajali ambayo imetokea ikatokea. Tunahimiza wananchi kwa jumla kukuwa makini na watoto, haswa msimu huu ambao watoto wameweza kuwa katika likizo.
And police in Embu have